Na leo baada ya mahakama kusikiliza hoja zote mbili, imeridhika na imetupa matokeo chanya, kwa maana imeridhika na mapingamizi yetu kama ni kweli rufaa ya kina Magoma au maamuzi ya mahakama ya Kisutu ambayo yaliletwa hapa kwa njia ya rufaa na mzee Magoma hayastahili kukatiwa rufaa. Hivyo rufaa imetupiliwa mbali na mpaka sasa hivi maamuzi ya Kisutu yanaendelea kubaki kama yalivyo. Ile ni kesi ya madai ya gharama na itaendelea kama kawaida Kisutu, kwa sababu rufaa yake ndio imefutwa rasmi, na hivyo Mahakama Kuu hakuna tena shauri jingine kuhusu kesi. Kwa baada hapo tunaendelea na kesi ya madai pale mahakama ya Kisutu. Nadhani inshallah na yenyewe Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na matokeo chanya kama yale.
Nini neno kama Young Africans katika hili?
Mimi sina neno lolote kwa Young Africans, lakini ni kwamba nashukuru mahakama imetenda haki na kuwaomba wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wawe na amani, waendelee kusupport klabu yao, basi na mambo mengine yatuachie sisi kama viongozi.
Sema ni kumekuwa na sema kutumika sheria huwa inatumikaga busara. Kwa nini Young Africans hamjakiona hiki?
Sijajua unaongea katika ngazi ipi. Hapa tuko kwenye mahakama na kwenye mahakama huwa hamnaga hayo mambo ya busara. Huku ni sheria, huku hamnaga mambo ya ujanja ujanja. Yaani unaongelea mahakama, ndio maana mahakama ndio chombo chenye hadhi nadhani kuliko chombo chochote katika hii nchi, kwa sababu huku watu angaliwe ni nani, huku watu angaliwe unatokea wapi. Kama sheria iko kwa upande wako, basi itamuliwa kwa upande wako. Huku hamnaga mambo ya busara.
Wa wenu Yanga baliseni Yanga saini na Simba Yusuph Kagoma, muona andiko lako, lakini pia ni kama vile kwa ufafanuzi huridhishwi na TFF kwa kile wanachokifanya, sehemu ambayo inatakiwa kanuni itumike ama sheria zimekuwa zikitumika busara. Ni afya kwa mchezo wetu wa mpira wa miguu.
Hapana, usiwaonee TFF. Mimi sijawalaumu TFF. Mimi nilichosema tu kwamba mambo yanayotokea huwa yako wazi. Kama kuna mchezaji ana mikataba miwili na kanuni iko wazi, basi kanuni ifanye kazi. Lakini kama inatokea kwamba kuna masuala mengine kanuni inafanya kazi na masuala mengine tutumie busara, basi kama taifa tukubaliane kipi kifanye kazi, kipi kisifanye kazi. Ni kwa nia njema tu, kwa sababu unajua maamuzi yoyote yanayofanyika au jambo lolote linalofanywa huwa linatengeneza precedent. Kama tumeamua kutumia busara, basi ikitokea mchezaji mwingine akasaini vilabu viwili akachagua timu moja, basi baadaye huku asije akaulizwa na yeye. Sawa jamani, ndio kitu pekee ambacho tunakiavoid. Lakini kama tunasema tufuate kanuni, basi kanuni ifanyeje? Sifanye kazi, kwa sababu mimi sijasababishia awe na mikataba miwili. Kama kuna huyo mchezaji na mikataba miwili, basi kanuni iko wazi na hatujatunga sisi. Hizi kanuni zinatungwa na vilabu kwa kupitia bodi ya ligi, kwa hiyo zifuatwe. Kama tunataka kutumia busara, basi busara, tuweke kanuni pembeni, tufuate busara. Ndio hayo ilikuwa ni maoni yangu binafsi, lakini sio maoni kwa niaba ya uongozi wa Yanga.
Wewe kama mwanasheria wa Yanga unaweza kutusaidia katika swala la Yusuph Kagoma, maanake mara kwanza tuliambiwa kwa maana Young Africans na uongozi wamemalizana wa Yusuph Kagoma, lakini pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliwashauri kuweza kufuta lile shauri, lakini sasa hivi kuna statement ambayo inakuja Young Africans kwamba huenda mkamshtaki kwa maana Yusuph Kagoma, lakini pia tunaambiwa mmekataa kufuta shauri hilo. Wewe kama mwanasheria wa Young Africans, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Swala lolote ambalo liko mbele ya kamati huwa sio jema kusema, lakini mimi nilichotoa maoni nasema kwamba jambo ambalo limejitokeza la huyo mchezaji uliyemtaja jina, ni wazi kwamba amesaini mikataba miwili. Kuna klabu ya Young Africans ina mkataba na yeye, sawa, na amesaini na klabu anayechezea sasa hivi ina mkataba na mchezaji. Kwa maana yake ni kwamba ni jambo lisiojificha kwamba ana mkataba na vilabu viwili. Je, mchezaji akiwa na mkataba na vilabu viwili kinachofanyika ni nini? Tunabidi turudi kwenye nini? Kwenye kanuni za ligi. Kanuni za ligi kuu zinasemaje? Kwamba mchezaji anapokuwa na mikataba zaidi ya kilabu kimoja, basi adhabu yake iko wazi. Kwa hiyo sio swala la busara, ni swala la kanuni. Lakini ushauri wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni wa kibusara zaidi, pia ni watu wenye mamlaka, wenye maamuzi, wakiona inafaa watatekeleza. Mimi nilikuwa natoa maoni yangu kama mdau na kama mwanasheria.
Maanake timu yake kumtumia ni batili kwa mujibu wa kanuni ambazo umesoma.
Ndio maana yake, kwa sababu kama kanuni imezuia alafu unamtumia mchezaji na kanuni hizi tumekubali ziongoze ligi yetu, kumtumia maana yake ni batili. Yaani hiyo, unajua waandishi wa habari, ndugu zangu, mara moja moja mwe mnaamua kumweka Mungu mbele, tusimamie maslahi ya nchi. Kama tunakubaliana kwamba hii ligi inaongozwa na kanuni, basi wote tufuate kanuni hizi. Sympathies kwamba huyu ni Mtanzania, huyu si ni kijana na familia, tuziweke pembeni. Lakini kama unataka ziwepo, basi tukubaliane kwamba tuachane na kanuni, tuwe tunaangalia Kesi kutokana na inavyokuja, busara itumike kutokana na inavyokuja, na yenyewe ni sawa, lakini tunabidi tukubaliane mwanzoni, sio kwamba tunatunga kanuni linatokea jambo baadaye tunaamua kufanyaje, kuzikimbia zile kanuni. Kwa hiyo ilikuwa ni maoni tu yangu mimi kama mdau wa michezo Tanzania na kama mwanasheria, lakini sikuwa naimaanisha kwamba maoni yangu ndiyo maamuzi ya mtu yote. Hapana. Sawa jamani, naomba ieleweke hivyo.
Ni kweli uongozi wa Yanga unataka tu Yusuph Kagoma aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba msamaha ili nyinyi muweze kumruhusu sasa, kama mnavyosema busara itumike kwa mujibu wenu. Wewe huko hapo unaweza kuthibitisha hilo?
Ukiongea viongozi wa Yanga unaongelea kamati ya utendaji chini ya rais wa klabu Engineer Hersi Said, na hapo mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji ni CEO wa klabu ya Yanga. Mimi mwanasheria ni mtu mdogo sana klabuni, wala hata sihusiki kwenye maamuzi, wala hata siingii kwenye vikao vya bodi. Kwa mimi na shauri yale masuala ya kisheria tu. Pale ambapo nafuatwa kushauri jambo lolote ya kisheria, basi mimi huwa nafanya hivyo ndani ya maelekezo ambayo ninakuwa nimepewa. Lakini nini kamati, nini uongozi ifanye, nini kamati ya utendaji ifanye, mimi siwezi nikawapangia. Viongozi wangu wanajua ya kufanya, na wana viongozi ambao kamati ya utendaji kwa kweli imesheheni viongozi ambao wana experience, wanajua uongozi, wanajua nini cha kufanya. Kwa mimi sina cha kuwashauri, mimi ushauri wangu ni kwenye masuala ya kisheria tu. Ndio.
Matukio haya naona yamefululiza sana, mchezaji anasaini huku mara huku achezi, mara hivi mara hivi. Kwa taswira na maendeleo ya soka letu, nadhani tatizo kubwa ni lipi?
Ukiona kosa linajirudia rudia katika jamii, jua adhabu haitoshi. Kama unatunga sheria ya adhabu ya kitu fulani na hiyo amini hilo kosa linazidi kutendeka, ujue sheria haitoshi. Nitakupa mfano. Mwaka jana yametokeza mambo mengi sana, masuala ya kishirikina. Watu wengi wamepiga sana kelele masuala ya kishirikina, kishirikina, kishirikina. Tumeona sasa hivi bodi ya ligi imerudi mezani, imeongeza adhabu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wametambua kwamba adhabu iliyokuwepo labda ni ndogo, ndio maana matendo haya yamejirudia. Kwa hiyo ukiona masuala ya mchezaji kusaini vilabu viwili yanazidi kujirudia, ujue sheria haiwagusi au hawaiogopi hao watu. Ila siku ikitokea kamati ikasimamia sheria ikatoa adhabu kali kwa mujibu wa kanuni, sidhani kama kuna mtu atakuja kujitokeza kufanya kitendo kama hicho. Lakini tukiendelea kutumia busara, basi na mtu mwingine atafanya kosa kama lile lile, na yeye atataka nini? Atataka busara itumike kwake, kwa sababu kama busara imetumika kwako na mimi nikafanya kosa, lazima itumike kwangu. Usipofanya hivyo, hiyo inakuwa double standard. Hiyo ndio shida tulionayo. Kwa hiyo kama wanaona makosa yanajirudia, basi jua kamati inabidi itoe mfano, isimamie kanuni zake, itoe adhabu kali. Tofauti na hapo, hayo makosa yatazidi kujirudia kila siku, na soka letu nadhani litazidi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele.
La mwisho mheshimiwa, kwa status yako wewe ni mwanasheria pia katika nani ya FIFA ile tunasema, unashauri nini labda klabu kama Simba ambayo imekutwa na issue kama hizo, maanake Yusuph Kagoma, lakini pia ya Awesu Awesu, ndio kwanza ligi inaanza, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kutokana na status yako?
Ndiyo. Mimi sina uwezo wa kuwashauri klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina wanasheria wake ambao ni very competent, mimi nawajua na ni marafiki zangu, na ina watu wenye weledi wengi sana. Kwa hiyo nikisema nawashauri viongozi wa Simba nitakuwa siwatendee haki na nitakuwa kama nawatukana kwamba hawana mtu wa kuwashauri. Mimi nina uhakika kama wana watu ambao ni very competent kuwashauri, basi wao washauri. Mimi nitasimamia mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu na nitaongelea jambo lolote ambalo nalifahamu kwa uwezo wangu kama mimi mwanasheria, lakini sina uwezo wa kumshauri mtu yote.
Moja la nyongeza, mwanasheria, mara ya mwisho ulizungumza pale mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu mara baada ya shauri kufutwa pale, na ulizungumza kuhusiana na makadirio ya fedha ya madai ambayo mzee Juma Ali Magoma na mwenzie wanapaswa kuilipa. Makadirio yaliweka kwenye milioni 70 aidha na kuendelea. Shauri la hapa sasa baada ya kuwasilisha pingamizi, Young Africans mmeshinda kwenye hilo. Ile fedha inaweza ikawa ni zaidi ya pale, lakini tulizungumza na mzee Juma Ali Magoma akazungumza kuwa kuna barua alipokea kutoka kwa mawakili wa Young Africans, ambapo tunafahamu wakili mkuu pale ni Simon Patrick ambaye ni wewe, kuhusiana na kulichafua jina la Ghalib Said Mohamed, na ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho alikizungumza. Tunatamani kupata ufafanuzi kwenye hili, limekaa vipi? Limeshapelekwa mahala husika kwa maana ya kusikilizwa mahakamani au bado linaendelea kuelea kama ambavyo alizungumza mzee Juma Ali Magoma?
Hapo umechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana gharama ya kesi za Yanga, ile kesi ya Kisutu, hiyo kesi bado ipo Kisutu na inaendelea. Kwa hiyo mahakama yenyewe ndio itakayoamua baada ya kupitia submission ambayo tutafanya sisi kuangalia gharama gani ambazo tuna deserve kulipwa, watafanya maamuzi. Lakini kwenye swala la kuhusu kumchafua GSM, hilo ni swala jingine, hiyo ni defamation case, kwa sababu unapomwongelea GSM unaongelea mfanyabiashara mkubwa sana hapa Afrika, sio tu Tanzania, Afrika.
Unamwongelea mtu ambaye ametoa nafasi za ajira kwa watu wasiopungua 2,000. Kwa hiyo unaiongelea icon ya nchi. Kwa hiyo unavyokuwa una shutuma dhidi yake, hakikisha shutuma hiyo na ukweli. Lakini unapofanya swala lolote ambalo unajua kabisa sio kweli na unamtuhumu mtu kama yule pale, basi ujue kuna kitu unakitafuta. Kwa maana hiyo, mawakili wa GSM wamefungua kesi ya defamation. Nadhani hicho kitu siwezi nikakiongelea kwa sababu mimi sio msemaji wao, mimi ni mwanasheria wa Yanga, lakini ni kitu ambacho nilichokielezea hapo kwamba hilo ni swala la defamation na mahakama pia itaamua, kwa sababu chochote unachokifanya au tunapotumia hizi maiki zetu, unapompa mtu tuhuma, hakikisha unaweza kuithibitisha, kwa sababu unapokuja kwenye vyombo vya haki wanaangalia tu, bwana, umemtuhumu mtu kitu fulani, thibitisha. Ukishindwa basi sheria inachukua mkondo wake.